Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Imetimia saa 12 kamili Afrika Mashariki, sawa na saa 11 Afrika ya Kati. Hujambo, karibu katika Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Martha Saranga. Katika Amka na BBC asubuhi hii, Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan ameafiki Sweden kujiunga na jumuiya ya kujihami ya nchi za Magharibi NATO. Siku ya idadi ya watu inaadhimishwa kimataifa hii leo, msisitizo ukiwa katika uimarishaji wa usawa wa kijinsia ili kuruhusu fursa sawa kwa wanawake na wanaume duniani. Hii ina maana gani?
Kwanza ukiangalia kidunia kwanza, sasa hivi tunaongelea watu zaidi ya bilioni 8, lakini ukiangalia watu hao zaidi ya bilioni 8 ni zaidi ya nusu ambao ni wanawake, bado hawapati haki sawa, mfano katika kufanya maamuzi, hasa katika masuala yale ya msingi, mfano afya ya uzazi.
Na katika gumzo hii leo tunaangazia rushwa, tatizo ambalo limekita mizizi katika nchi nyingi za Afrika na jinsi jamii inavyokabiliana nalo.
Kusini mwa jangwa la Afrika tayari tumepata 32% kwa mia, bado hatujafikia ile ruwaza kweli ya kupambana ufisadi.
Lakini kwanza ni muktasari wa habari za dunia unaowasilishwa kwako na Caro Robi akiwa Nairobi.
Shukran Martha. Rais wa Uturuki Tayyip Recep Erdogan ameridhia azma ya Sweden ya kujiunga na jumuiya ya kujihami ya NATO. Katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg amesema kukamilika kwa mchakato wa kujumuisha rasmi Sweden kama mwanachama wa jumuiya hiyo kutakuwa na manufaa kwa wanachama wote, ukija wakati alioutaja muhimu na wa kihistoria.
This is good for all of us.
Hili ni jambo jema kwetu sote, ni zuri kwa Sweden ambayo itakuwa mwanachama kamili wa jumuiya. Ni jambo zuri kwa Uturuki kwa sababu Uturuki ni mshirika wa NATO ambaye ananufaika panapokuwa na NATO imara, na bila shaka ni jambo jema kwa jumuiya nzima. Hili ni jema kwa jumuiya nzima, hili ni jema kwa maslahi ya kiusalama kwetu sote, na ni vizuri kwamba sasa sote tunaweza kusonga mbele na tuna hakikisho kutoka kwa Uturuki kuwa itawasilisha nyaraka za makubaliano hayo kwa bunge kuridhia.
Documents to the Grand National Assembly.
Sweden iliwasilisha ombi la kujiunga na NATO pamoja na Finland baada ya Urusi kuivamia Ukraine. Maafisa wa Ukraine wanasema wanajeshi wamepata mafanikio katika mapambano ya kuokoa na kuudhibiti mji wa Bakhmut, huku Urusi kwa upande wake ikisema imewarejesha nyuma na kuzuia wanajeshi wa Ukraine kusini na mashariki mwa mji huo. Wachambuzi wanasema Ukraine inapania kuonyesha mafanikio ya kijeshi kabla ya mkutano wa kilele wa jumuiya ya kujihami ya NATO. Haya yanakuja huku ikiripotiwa rais wa Marekani Joe Biden atakutana ana kwa ana na mwenzake Ukraine Volodymyr Zelensky pembezoni mwa mkutano wa NATO unaofanyika Lithuania kuanzia hii leo. Bunge la Israel limepiga kura 64 dhidi ya 56 kupitisha sheria inayolenga kupunguza nguvu za idara ya mahakama nchini humo. David Nkya ana taarifa zaidi.
Mswada huu tata wa serikali ya mrengo wa kulia inayoongozwa na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu umechochea maandamano ya umma kwa majuma 27, ambapo waandamanaji wakiwa na wasiwasi kuwa ukipitishwa kuwa sheria utakandamiza demokrasia ya Israel. Mswada huo ukiidhinishwa rasmi kuwa sheria, inamaanisha kwamba mahakama ya juu haitaweza kupinga baadhi ya maamuzi ya serikali ambayo yanaonekana kuwa kinyume na taratibu. Waandamanaji wanapanga kuandamana kote nchini humo baadaye leo.
Na takriban watu 40 wamefariki dunia baada ya mvua na mafuriko makubwa kuyakumba maeneo ya kaskazini mwa India kwa siku tatu. Maafisa wa jimbo la Himachal Pradesh wanasema miundombinu ikiwemo barabara, mabomba ya maji, laini za kupitisha umeme, mashamba na madaraja yameharibiwa vibaya katika mafuriko hayo. Maafisa wa Punjab wanasema wanajeshi na polisi wametumwa kusaidia katika shughuli za uokozi. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umewasilishwa kwako na Caro Robi akiwa Nairobi. Unasikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika moja kwa moja kupitia West FM nchini Kenya. Ukiwa Tanzania tusikilize kupitia Radio 1, Radio 5 na Radio Free Africa. Huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaweza kutusikiliza kupitia Radio Muungano wilayani Beni, bila kusahau kwenye internet katika bbcswahili.com ama kupitia ukurasa wetu wa Facebook andika BBC Swahili. Mimi ni Martha Saranga.
Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amekubali kuunga mkono juhudi za Sweden kujiunga na jumuiya ya kujihami ya nchi za magharibi NATO. Katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg amesema Rais Erdogan atawasilisha ombi hilo la Sweden katika bunge la Uturuki na kwamba atahakikisha kuidhinishwa kwake. Taarifa zaidi na Halima Nyanza.
Katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya nchi za magharibi NATO Jens Stoltenberg ameupongeza uamuzi huo wa Uturuki na kueleza kuwa umefanya siku hiyo kuwa ya kihistoria. Uamuzi huo wa Uturuki pia umekuja kufuatia mazungumzo kati ya viongozi wa nchi hizo mbili, yani Sweden na Uturuki, sambamba na katibu mkuu huyo wa NATO. Waziri mkuu wa Sweden Ulf Kristersson amepongeza pia uamuzi huo.
Jag är väldigt glad, ska jag säga, över att vi har skakat hand, vi tre, Turkiets president, NATOs generalsekreterare, jag själv, kring det här gemensamma uttalandet och att vi därmed tar ett mycket stort steg mot den formella ratificeringen av för Sverige.
Ninayo furaha kwamba sisi sote watatu tumesalimiana kwa kushikana mikono, rais wa Uturuki, katibu mkuu wa NATO na mimi, katika taarifa hii ya pamoja. Na kwa hivyo tunapiga hatua kubwa kuelekea katika kuidhinishwa rasmi kwa Sweden kuwa mwanachama wa NATO. Ni siku nzuri kwa Sweden.
Kwa miezi kadhaa Uturuki ilikataa ombi hilo la Sweden ikituhumu nchi hiyo kuwapa hifadhi wanamgambo wa Kikurdi. Kama mmoja ya wanachama 31 wa jumuiya hiyo ya kujihami ya nchi za magharibi NATO, Uturuki ina kura turufu juu ya nchi yoyote ile mpya kujiunga na kundi hilo. Sweden iliomba kujiunga na NATO ikiwa pamoja na Finland baada ya Urusi kuivamia Ukraine. Kwa Finland haikuwa shida kupata wanachama. Tatizo lilikuwa kwa Sweden ambapo Uturuki iliitaka nchi hiyo kuchukua hatua dhidi ya wapiganaji wa Kikurdi na ndio iweze kuiruhusu kujiunga na NATO. Uamuzi huo wa Uturuki kuiondolea vikwazo Sweden umeonekana kuwa ni mafanikio kwa jumuiya ya NATO ambapo viongozi wa nchi wanachama wanakutana leo Lithuania kwa kikao muhimu ambacho kitaweka mwelekeo wa vita vya Ukraine na mustakabali wa nchi za magharibi. Washirika hao 31 wanatumaini ya kuionyesha Urusi kuwa wamenuia kuisaidia Ukraine kijeshi. Katika hatua nyingine, Canada imesema itatuma zaidi ya wanajeshi 1,000 wa ziada nchini Latvia, mashariki mwa Ulaya, kuweza kuimarisha ulinzi dhidi ya Urusi. Waziri mkuu wa nchi hiyo Justin Trudeau ametoa uamuzi huo nchini Lithuania ambako viongozi wa nchi wanachama wa NATO wanakutana.
Today, I am announcing that we are going to more than double our presence, deploying up to an additional 1,200 members of the Canadian Armed Forces to serve and defend democracy and the rule of law.
Leo natangaza kwamba tutaongeza ushiriki wetu kwa kuongeza kupeleka wanajeshi wengine zaidi ya 1200 kutoka katika jeshi la Canada kuweza kuhudumia na kuweza kulinda demokrasia pamoja na utawala wa sheria.
Ndivyo inavyokamilika taarifa yake Halima Nyanza. Mlinzi wa pwani ya Uhispania amewaokoa watu 86 kutoka kwenye boti ya wahamiaji ambayo ilitoweka zaidi ya wiki moja iliyopita. Boti hiyo inasemekana ilisafiri umbali wa maili 70 kama kilomita 130 kusini magharibi mwa visiwa vya Canary na ilikuwa imebeba watu kutoka kusini mwa jangwa la Sahara. Mlinzi huyo wa pwani alisaidiwa na meli ya mizigo. Meli zote mbili sasa zinaelekea kisiwa cha Gran Canaria. Sam Batenzi na maelezo.
Boti mbili nyingine zilizobeba makumi ya watu zinasemekana kuwa bado hazijapatikana, huku pia kukiwa hakuna taarifa ya kutosha kuzihusu. Walking Borders, kikundi cha kutoa misaada kwa wahamiaji, kimeiambia BBC kwamba boti moja ilikuwa na watu 60 na nyingine 65. Wanafikiriwa kuondoka Senegali Juni 23, siku nne kabla ya meli nyingine kubwa kuondoka kutoka mji wa Kafountine, pwani ya Senegali, ambao upo takribani kilomita 1700 kutoka Tenerife, kulingana na Walking Borders. Kundi hilo hapo awali lilikadiria kuwa meli hiyo kubwa ilikuwa na watu 200, miongoni mwao ni watoto wengi, na ilikuwa ikielekea visiwa vya Kanari. Waliookolewa ni pamoja na wanaume 80 na wanawake 6. Haijabainika ikiwa wote waliokuwa kwenye meli hiyo wameokolewa. Habari hizo zinakuja wiki chache tu baada ya boti iliyokuwa imejaa watu wengi kuzama kwenye pwani ya Ugiriki katika mojawapo ya ajali mbaya zaidi za meli za wahamiaji katika bahari ya Mediterania. Takriban watu 78 walithibitishwa kufa maji, lakini Umoja wa Mataifa uliripoti kuwa takriban watu 500 bado hawajulikani walipo. Safari ya kutoka Afrika Magharibi hadi visiwa vya Kanari ni miongoni mwa njia hatari zaidi kwa wahamiaji, na kwa kawaida usafiri kwa mashua za uvuvi ambazo huyumbishwa kwa urahisi na mawimbi ya baharini. Shirika la Umoja wa Mataifa la Uhamiaji IOM linasema kwa mwaka jana pekee watu 555 walifariki baharini wakijaribu kufika visiwa vya Uhispania, huku idadi ya vifo kwa mwaka 2021 ikiwa ni 1126. Kulingana na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Uhispania, watu 15,685 walifika katika visiwa vya Kanari bila ya vibali vya kusafiria kwa mwaka wa 2020-22.
Ni taarifa yake Sam Batenzi.
Siku ya idadi ya watu inaadhimishwa kimataifa hii leo chini ya kauli mbiu inayosema uimarishwaji wa usawa wa kijinsia ili kuruhusu fursa sawa zisizo na kikomo kwa wanawake na wanaume kote ulimwenguni. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema ubaguzi wa kijinsia unaathiri kila mtu, wanawake, wasichana, wanaume na hata wavulana. Nimezungumza na Dr. Lilian Mtasingwa, mtaalamu wa masuala ya jinsia na maendeleo ya jamii kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambaye anaanza kwa kuangazia umuhimu wa kauli mbiu ya mwaka huu.
Tuna miaka michache sana kufika kwenye yale maendeleo endelevu ya mwaka 2030 ambayo yanaongelea usawa wa kijinsia. Kwa hiyo inamaanisha leo hii tukiwa tunasherehekea siku ya idadi ya watu bila kuangalia usawa wa kijinsia, tutakuwa tunapoteza muda na hatutafikia maendeleo yetu jumuishi. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia mara nyingi tumekuwa tunajumuisha maendeleo tukisema kuna maendeleo, kwa tunasema umaskini umepungua, uchumi umekua. Tunaenda kwa kujumuisha bila kusema jamani, uchumi umekua kwa kuangalia kina mama wako wapi, wanawake kwa utofauti wao, wale wa vijijini uchumi wao ukoje, wamefikia malengo gani ambayo tulijipangia, lakini pia wanawake ambao wameshasoma, lakini pia wanawake ambao, lakini pia kwa wanaume vile vile. Ukiangalia kwenye elimu leo tunaongelea usawa wa kijinsia katika elimu, lakini ukiangalia usawa upo sasa hivi tunaangalia kwenye shule za msingi, na sasa hivi ukiangalia wasichana wako juu, asilimia yao ni iko juu, lakini wavulana wako chini. Lakini ukienda sekondari wasichana wanashuka kabisa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuangalia usawa wa kijinsia katika kuongelea masuala mazima ya idadi ya watu, ili mwishoni tutakapopima kupungua kwa umaskini tukawa tunasema umepungua, huku tukiangalia kina mama waliokuwa chini wameongezeka, wanaume waliokuwa chini nao wamepanda.
Hapa tunaongelea hasa fursa kwa wanaume, kwa wanawake kama ambavyo umetaja, wasichana kwa wavulana, watoto wa kike kwa wa kiume.
Ndio.
Je, katika mtazamo wa mataifa yetu ya Afrika Mashariki, Dr. Lilian, mataifa haya yamepiga hatua kiasi gani?
Ndio.
Maana bado kuna manunguniko yanasikika kuhusu udunishwaji wa haki stahiki.
Kwanza ukiangalia kidunia kwanza, sasa hivi tunaongelea watu zaidi ya bilioni 8, lakini ukiangalia watu hao zaidi ya bilioni 8 ni zaidi ya nusu ambao ni wanawake, bado hawapati haki sawa. Mfano katika kufanya maamuzi, hasa katika masuala yale ya msingi, mfano afya ya uzazi. Afya ya uzazi ni ya msingi kwa sababu ndio inayoleta sasa kupungua au kuongezeka kwa idadi ya watu, lakini kina mama wamekuwa nyuma kabisa. Ukiangalia takwimu za mwaka 2020 zinaonyesha ni robo ya wanawake tu duniani ambao wanaweza kufanya maamuzi ya afya ya uzazi, yani kupanga lini wapate watoto na idadi ya watu. Na hii ni hata kwenye nchi zetu za Afrika Mashariki.
Kwa nini hali iko hivyo?
Hali iko hivi kwa sababu kitu cha kwanza kabisa ni mfumo dume. Mfumo dume uliojikita kwenye mifumo ya kijamii kuanzia kwenye makuzi. Ukiangalia maana sasa hivi wasichana wamesoma wengi, lakini bado mfumo dume unawarudisha nyuma. Na ndio maana tunaongelea sasa hivi, ukiangalia sheria zimeongelea zaidi kuongeza wasichana kwenye elimu, kupata elimu, na kuongeza wanaume kupata elimu, lakini hawajaongelea sheria stahiki za kupambana na mfumo dume. Lazima tupambane na mfumo dume.
Moja kwa moja tunaelekea viwanjani na Shadrack Mwansasu.
Naam, asante sana Martha Saranga. Ni kwamba barani Afrika timu ya taifa ya Mali ama taifa la Mali kwa sasa linalenga kutoa medali ya kwanza mashindano ya Olimpiki. Hii ni baada ya timu ya soka ya nchi hiyo chini ya umri wa miaka 23 kuweza kufuzu katika michezo ijayo ya Olimpiki pale mjini Paris, Ufaransa. The Eagles iliweza kushinda dhidi ya Guinea kwa mikwaju ya penalti baada ya sare bila kufungana katika mechi ya mchujo ya kuwania nafasi ya tatu ya fainali za mataifa ya Afrika kwa vijana chini ya miaka 23, yani AFCON, siku ya Ijumaa. Matokeo hayo yaliwezesha Mali kuweza kufuzu kwa mara ya pili katika mashindano ya kandanda kwa upande wa wanaume ya Olimpiki baada ya kuwa timu pekee ya Afrika kuweza kutinga katika hatua ya mtoano huko Athens mwaka 2004 ikipoteza kwa bao 1-0 baada ya muda wa ziada kwa Italia katika hatua ya robo fainali. Kwingineko kwenye michuano ya COSAFA Afrika, mashindano ya timu ya vijana walio chini ya umri wa miaka 20 ambayo inaendelea kule nchini Afrika Kusini, ikiwa ni hatua ya makundi. Jana Angola wakapoteza mchezo kwa kichapo cha goli 1-0 dhidi ya Mauritius. Msumbiji wakachapa 1-0 na Lesotho. Leo hii Jumanne michuano itakuwa ikiendelea tena ambapo Namibia watakuwa wakimenyana dhidi ya Botswana Mawaswana. Wenyeji Afrika Kusini watakuwa wakicheza na Eswatini, huku Malawi wao wakimenyana na Komoro na Shelisheli wao watakuwa dimbani wakicheza dhidi ya Zambia. Kwenye tenis kimataifa, kwenye tetesi za usajili barani Ulaya, meneja mpya wa klabu ya Tottenham Hotspur Ange Postecoglou amesema kwamba sasa yuko tayari kuwakilisha maoni yake kwa uongozi wa klabu hiyo kuhusiana na mshambuliaji Harry Kane ambaye anafuatiliwa kwa karibu na klabu ya Bayern Munich. Miamba hao wa Ujerumani Bayern wameripotiwa kutoa ofa ya pauni milioni 70 kuweza kumnunua mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 29. Nahodha wa Uingereza Kane Ambaye mkataba wake kwa sasa dhidi ya Spurs unamalizika mwakani, amefanikiwa kufunga mabao yapatao 30 ya Premier katika msimu uliopita. Imeripotiwa kuwa daktari wa zamani wa timu ya taifa ya riadha ya viungo ya Marekani Larry Nassar alidungwa kisu akiwa gerezani siku ya Jumapili wakati wa vita na mfungwa mwingine. Nassar, miaka 59, alihukumiwa kifungo cha miaka 175 jela kwa kuwadhalilisha wachezaji wao wakiwa katika mazoezi ya viungo, na inasemekana kwamba amelazwa hospitalini akiwa anaendelea vizuri baada ya shambulio hilo la siku ya Jumapili. Katika taarifa ya BBC Official, shirikisho la magereza imesema kwamba mfungwa huyo alishambuliwa siku ya Jumapili katika gereza la Coleman la Marekani huko Florida, ambako daktari huyo zamani alitumikia kifungo. Daktari huyo zamani ambaye amekuwa akitumikia kifungo katika gereza la Florida alikubali hatia ya kupatikana na pornografia dhidi ya watoto. Na zaidi ya wanawake ama pamoja na wasichana wapatao 330 katika shule ya gymnastics ya Marekani na chuo kikuu cha jimbo la Michigan wamemshutumu Nassar kwa unyanyasaji wa kijinsia. Kwa kuhitimisha, ndio
Shadrack, inawezekana vipi mfungwa anakuwa na silaha akiwa gerezani?
hata hilo mimi nimejiuliza, kwa sababu kwa kwetu huko, kwa maana Afrika na magereza yetu huwa waruhusu mtuhumiwa ama mfungwa kwenda gerezani akiwa na zana aina yoyote. Sasa sijajua kwa nini kwa wenzetu imekuwa hivyo.
Shukran.
Nahitimisha dondoo za kimichezo.
Shukran Shadrack.
Shukrani sana.
Habari kuu asubuhi hii, Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan ameafiki Sweden kujiunga na jumuiya ya kujihamia nchi za magharibi NATO. Siku ya idadi ya watu inaadhimishwa kimataifa hii leo, msisitizo ukiwa katika uimarishaji wa usawa wa kijinsia ili kuruhusu fursa sawa kwa wanawake na wanaume duniani. Na katika gumzo hii leo tunaangazia rushwa, tatizo ambalo limekita mizizi katika nchi nyingi za Afrika na jinsi jamii inavyokabiliana nalo. Hii ni BBC. Ni saa 12 na dakika 16 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 na dakika 16 Afrika ya Kati. Unasikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Chuo Kikuu cha Stella Maris tawi la Mtwara kusini mwa Tanzania kimeanza mafunzo maalum ya vitendo kwa wanafunzi wake kuhusu kuongeza thamani kwenye zao la korosho. Chuo hicho kimesema mpango huo utawasaidia mamia ya wanafunzi wake ambao wanatokea kwenye jamii ya wakulima wa zao hilo kuweza kujiajiri. Korosho ni zao kuu la uchumi mkoani Mtwara, huku likiingiza zaidi ya dola milioni 500 kila mwaka na likiwa ndio zao linaloongoza kuuzwa nje ya nchi hiyo. Mwandishi wa BBC David Nkya alitembelea chuo hicho na kuandaa taarifa ifuatayo.
Ni shughuli za ukusanyaji, ubanguaji na upakiaji wa korosho zikiendelea katika chuo kikuu cha Stella Maris tawi la Mtwara kusini mwa Tanzania. Mbali na masomo ya nadharia, wanafunzi hawa hufika hapa katika kiwanda kilichopo chuoni kwa ajili ya kujifunza namna ya kuongeza thamani kwenye zao la korosho, huku wengine wakiwa tayari ni wakulima na hivyo huja na korosho zao wenyewe.
Kwa majina naitwa Tasmini Kilimisi, ni mnufaika wa mradi huu ambao uko hapa chuoni. Tumekuwa tukipata mafunzo ya kuipa thamani korosho. Chuo kilituchagua na mimi nilikuwa miongoni mwa vijana ambao walinufaika kupata hayo mafunzo. Tulikuwa tunapata mafunzo jinsi gani korosho tutaipa thamani ikiwa kutoka kwenye ghafi kwenda kwenye aina nyingine ambayo tunaweza kufikisha mradi.
Kwa majina naitwa Esther Emmanuel Maduhu, ninasoma diploma ya uhasibu, niko mwaka wa pili. Nimefika mwaka jana, lakini nilikuwa kama wakala kwa sababu napenda ujasiriamali mdogo mdogo. Kwa hiyo nikawa nachukua korosho za hapa na wauzia wanafunzi wetu. Pia nilivyoenda likizo nimebeba baadhi ya korosho nimeenda kuuza kule. Kwa hiyo nimekuwa kama wakala, ila pia kupitia wakala wangu nimeweza kujifunza kulipa thamani zao la korosho, yani kununua korosho ambayo ni ghafi kwa ajili ya kuitengeneza.
Mradi huu haujawasaidia wanafunzi pekee, bali pia wakazi wa maeneo ya jirani ambao huleta tani za korosho chuoni hapa ili kuweza kubanguliwa na kuongezewa thamani.
Kwa jina naitwa Daria Erasto na Mwewe, ni mjasiriamali mdogo katika biashara ya korosho. Kimenisaidia kwa sababu nikija kuoka hapa huwa wanatufanyia kwa kilo 100 11,000. Kwa hiyo kwa tani moja ni kama 110,000. Lakini nikienda kuoka kwenye oven za kienyeji kule huwa wanatupimia kwa kilo shilingi 500. Kwa hiyo utaona kwenye kilo 100 manake ningetakiwa nilipe 50,000, lakini kwa hapa nalipa 11,000.
Dr. Justin Lusasi ni msimamizi wa mradi huu ambao unahusisha zaidi wanafunzi. Yeye anasema tokea kuanzishwa kwake imewasaidia wanafunzi wengi kuweza kujiajiri haswa baada ya kumaliza chuo.
Wazo kubwa pia lilikuwa ni kuoanisha. Sisi hapa katika mtaala wa kawaida, ukiondoa mambo ya korosho, tuna mtaala wa ujasiriamali unaitwa entrepreneurship. Na wanafunzi wote ambao wanasoma hapa lazima wajifunze ujasiriamali. Sasa tulichokifanya kwa sababu ya kuwa na huu mradi wa korosho, tukasema Wafundishwe ujasiriamali ambao unahusiana moja kwa moja na kilimo cha korosho na mazao ya korosho. Watu wanajifunza ujasiriamali katika maana ya kuwa na kwanza kuzalisha korosho, lakini uandaaji wa mashamba. Kwa wanafunzi wetu wanachojifunza hasa ujasiriamali unaohusiana na zao la korosho.
Kwa upande wake, mkuu wa chuo hicho Dr. Tadeus Mkamwa amesema lengo kuu la mradi huo unaohusisha wanafunzi pekee ni kuwafanya waweze kutumia rasilimali zinazowazunguka kuweza kujitengenezea kipato.
Tuliona gepu katika suala zima la elimu ambayo ni endelevu. Mara nyingi taasisi za elimu ya juu zinalaumiwa kwamba hazisaidii wahitimu wao kujiweza katika skills, katika zile utaalamu. Mambo mengi yanakuwa yanasomwa kinadharia. Sasa kwetu sisi tukaona kwamba ili kuwasaidia wanafunzi wetu kwanza kufahamu umuhimu wa kazi kwa vitendo, basi tuwe na mradi huu. Lakini mradi huu vile vile una ile outreach component, ina nafasi ya kufikia watu ambao sio lazima wawe wanafunzi katika chuo hiki, bali jamii inayotuzunguka.
Ndivyo inavyokamilika taarifa yake David Nkya. Julai 11 mwaka 2003 mjini Maputo, Msumbiji, Umoja wa Afrika AU ulipitisha mkataba wa kuzuia na kupambana na rushwa AUCPCC. Siku hiyo huadhimishwa kila mwaka kwa kila Mwafrika kwa nafasi yake kutafakari mafanikio na changamoto zilizopo kwenye mapambano dhidi ya rushwa katika jamii. Maadhimisho ya mwaka huu ya kupambana na rushwa barani Afrika yanakwenda sambamba na maadhimisho ya miaka 20 tangu kusainiwa mkataba huo wa Maputo. Katika gumzo hii leo tunaangazia rushwa, tatizo ambalo limekita mizizi katika nchi nyingi za Afrika na jinsi jamii inavyokabiliana nalo. Nimezungumza na Bibi Msumi, afisa kutoka taasisi ya kupambana na rushwa jijini Dar es Salaam, Tanzania, na Shaban Mwalimu, mchambuzi wa siasa na uchumi kutoka nchini Kenya, ambaye hapa anaanza kwa kuangazia kwa kiasi gani suala la rushwa limeshuhudiwa katika eneo lake.
Licha ya kwamba kumekuweko na taasisi mbalimbali za kushughulikia ama kupambana na kile kinachoitwa ufisadi, kupambana na ufisadi, lakini matunda bado tunasusua zaidi. Ukiangalia labda takwimu za haraka haraka utakuta katika nchi za bara la Afrika, kusini mwa jangwa la Afrika, tayari tumepata asilimia labda 32 kwa mia, bado hatujafikia ile ruwaza kweli ya kupambana ufisadi. Lakini pia takwimu nyingine za kutamausha zinaonyesha kwamba Afrika kwa mwaka tunapoteza takribani bilioni 88.6 za Kimarekani kila mwaka kwa sababu ya jinamizi hili la ufisadi. Kwa hivyo niseme hatuja hapiga hatua ya kimsingi dhidi ya ufisadi.
Na Bibi Msumi,
Mimi naona tumepiga hatua kwa kiasi fulani, na hatua hizo naweza nikaziongelea kwa upande wa masuala ya utawala bora, kwa masuala ya kidemokrasia, kwa kuheshimu haki za binadamu na utawala wa sheria, kwa sababu vitu hivi vyote vinapokuwa havipatikani, vinapokuwa vinakandamizwa, basi masuala ya rushwa na yenyewe nayo hapo ndio huwa yanaotesha mabavu. Sasa basi, kwa nini nasema tumepiga hatua? Tunaona katika utoaji wa huduma kwa wananchi wetu, huduma za kijamii zimekuwa zinapatikana kwa uwazi zaidi. Kama unaenda kwenye wizara au unaenda kwenye idara fulani, unapata utaratibu moja kwa moja.
mengi ya malalamiko mnayoyapokea huwa hasani katika sekta gani na yanashughulikiwa vipi? Kwa ufupi tu.
Mengi ya malalamiko yanahusiana na masuala yanayoendana na huduma za kijamii. Mtu atakuja kulalamika kwamba nimechelewa kupata labda hati nilikuwa natafuta, labda ya kitu fulani, nilikuwa nahitaji huduma fulani, nilikuwa nahitaji. Hizo ndio malalamiko. Mtu hawezi kusema moja kwa moja kwamba nilikuwa naombwa pesa. Yeye anachojua ni kwamba nazungushwa kwa muda mrefu sana kupata huduma hiyo, huduma za afya, huduma za elimu, huduma nyingine za kijamii, labda kuna barabara mbovu, labda kuna mazingira, labda madarasa, labda wanafunzi wanakaa katika madarasa hayana madawati. Unaona, hizo ndo zinakuja katika njia hiyo. Kwa hiyo katika kuchunguza sasa, ndio hapo mnaweza mkabaini kwamba labda kuna ufisadi umefanyika au kuna fedha zimefanyiwa ubadhirifu, ndipo hapo makosa ya rushwa utayapata. Lakini malalamiko moja kwa moja yakija, ni malalamiko kuhusiana na kuto kupatikana kwa huduma za kijamii kwa wakati.
na kwa uwazi.
Hata hivyo, malalamiko mengi pia ni kwamba licha ya juhudi za kupambana na rushwa bado imekithiri, hasa katika mataifa mengi ya Kiafrika yakiwemo haya Afrika Mashariki. Mwalimu.
Na ni kweli kabisa Martha, kwamba licha ya kwamba kuna kelele zinapigwa na taasisi mbalimbali za kupambana na ufisadi zimebuniwa. Kwa mfano Kenya hapo utakuta tumebadilisha majina ya tume nyingi. Tumeanza na KACC mwanzo wa baada ya kutoka uhuru, kisha zikaja KAU mpaka sasa ikaja sasa hii EACC, lakini mpaka wa leo tunajiburuta zaidi. Na cha kusikitisha ni kwamba mpaka katika ngazi za utawala wamekiri kwamba kwa Kenya hapa, lau tutakwenda na takwimu vile vile, tunapoteza takriban bilioni 2 kila siku kwa sababu ya rushwa ama ufisadi. Kwa raia wa kawaida utakuta kwamba labda sheria hizi za ufisadi ndio zinafanya kazi kwa raia. Ataulizwa kwa nini umepata jambo hilo, umelipata vipi? Labda cheti chako cha kutafutia kazi umekipata vipi? Lakini hatuoni kwamba kasi hii inaendelea hadi katika ngazi za ofisa wakuu serikalini. Utakuta Nigeria tumekuweko na katika miaka ya 1998 hapo. Kenya hapa tumekumbwa na kashfa mbalimbali. Kumekuwa kama ni zile mbio za kupokezana vijiti kwamba mtawala huyu anashindana na mtawala mwingine katika swala la ufisadi, lakini mpaka sasa utakuta wale washukiwa bado wanabaki washukiwa na hakuna hata hatua ama kesi ambayo imeshinda katika koti juu ya swala hili la ufisadi.
Na Shabani Mwalimu, umetoa hapo mifano ukigusia kuhusu kuundwa kwa mashirika mbalimbali kwa lengo la kupambana na ufisadi, ukitolea mfano hapo Kenya. Bado haijaonekana ile nia ya dhati ya kupambana na janga hili kama unavyoliita. Pengine kauli hii ina msingi?
Na kauli hii ina msingi kwa sababu msingi wenyewe ni kwamba ili kupambana na ufisadi kunahitaji utashi wa kisiasa na kunahitaji kwamba jamii vile vile ishiriki kwamba hili ni jambo ama ni hulka mbovu ambayo haistahiki kuwepo katika jamii, kwa sababu kama dadangu alivyotangulia kusema kwamba ufisadi unakuwa unakwaza zile huduma msingi ambazo mimi natakiwa nizipate. Kwa mfano kama afya, ambayo ni moja katika haki yangu iliyodokezwa katika katiba, nipate afya nzuri. Lakini ikiwa kwamba elimu inatolewa vile vile kwa misingi ya ufisadi, kwa maana kwamba mwalimu hawezi kuingia darasani ila kwa nishati ya ufisadi, uonge, ndipo pate nafasi ya kusajiliwa katika taasisi mbalimbali, bado utashi wa kisiasa unahitajika, na kukosekana kwa utashi wa kisiasa hususan katika ngazi za watawala, kwa sababu watawala wana nyenzo za kupambana na ufisadi, lakini ikiwa watawala wenyewe nao pia wamesheheni na swala la zima la ufisadi, sidhani kwamba kwa hakika tutaweza kupiga hatua ya kimsingi katika swala zima hili la vita dhidi ya rushwa.
Swala hili la rushwa, hata hivyo, kuna anayetoa na anayepokea. Sasa ni kusema umekuwa mtindo wa maisha katika hali ya kupinda kwa sheria au haki.
Hapana, si kwamba rushwa haiwezi ikaondoka kwa barani Afrika, kwa sababu pale mnapotoa elimu, pale mnapowaelimisha watu, mnapowajua haki zao, na anapokuwa na uhakika kwamba kama akipeleka taarifa yake kwenye vyombo ambavyo vinahusika na kupambana na rushwa na taarifa yake itafanyiwa kazi na haki itapatikana, haya maswala yanaweza kufanya nini? Yanapungua kabisa. Watu wanaamua kukimbilia kwenye upande wa rushwa ni pale anapoona kwamba vile taasisi ambazo zinahusika na kutoa haki zimedhoofishwa na haki yake haiwezi kuipata, basi ndipo anapoamua yeye mwenyewe sasa kujigeuza yeye mwenyewe ndio taasisi.
Kwa kiasi gani basi mnamwelimisha huyu mwanajamii kuhusu masuala ya rushwa na utoaji wa taarifa na kumhakikishia usalama?
Tunaanzia kutoa elimu ya masuala ya rushwa kuanzia katika shule za msingi. Tunaanzisha vilabu vya wapinga rushwa katika shule za msingi, sekondari na katika elimu ya juu ili kuwajenga vijana. Pia tumejitahidi katika mitaala yetu, tumeweka masuala ya maadili, masuala ya kupingana na rushwa, ili angalau mtu apate nafasi ya kujua madhara na mabaya ya rushwa kabla hajaingia katika soko la ajira.
Ni Bibi Msumi, afisa kutoka taasisi ya kupambana na rushwa jijini Dar es Salaam, Tanzania. Lakini pia umemsikia Shaban Mwalimu, mchambuzi wa siasa na uchumi kutoka nchini Kenya. Edmund Sikonde ukiwa Mkulwe Momba, unasema unatupata vizuri kabisa kupitia Radio Bomba FM huko Mbeya nchini Tanzania. Asante sana msikilizaji, tembelea tovuti ya BBC Swahili kujisomea taarifa hizi kwa kina, ikiwemo hii hapa. Moja kwa moja unaambiwa mataifa ya IGAD yapendekeza kutumwa kwa wanajeshi nchini Sudani. Lakini kiongozi wa upinzani Kenya Raila Odinga aunga mkono uamuzi wa mahakama juu ya sheria ya fedha.
Shukrani kwa David Nkya, msimamizi wa matangazo haya, Sambatenzi mitamboni. Kwa niaba ya Lima Nyanza, Shedrack Mwansasu na Caro Robi, mimi ni Martha Saranga na kutakia asubuhi njema.
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.